Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ukiwa ni mdau wa upokeaji wa taarifa zetu mbalimbali, karibu sana kwenye taarifa mbalimbali pia ambazo zimechukua nafasi kwa siku hii leo, ikiwa ni wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai tunakutana kupeana taarifa zetu ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Zipo taarifa mbalimbali, lakini tuanze na taarifa kuhusiana na kapteni wa Simba, anamzungumzia John Raphael Bocco ambaye zamani hapo ametokea Azam na lambalamba, baada ya hapo ndo ametua pale Simba Sports Club. Amekuwa na mwendelezo mzuri akiwa ni kapteni wa Simba, nahodha mshambuliaji wa Simba tegemeo wa namzungumzia John Raphael Bocco ameondoa hofu mashabiki wa timu hiyo kutambua kuwa wanafunga wapinzani wao wa JSSAOURA Jumamosi nchini Algeria. Bocco amesema kocha wao yupo tayari kuwapa mbinu mbadala watakazowapa ushindi katika mchezo huo wa kigeni. Tunajua umuhimu wa mechi hii ya ugenini, tunahitaji ushindi, hii ni lazima ushinde na tujiweke katika nafasi nzuri ya kusonga mbele hatua inayofuata. Tunapambana kwa dakika zote 90 ili tuhakikishe wapinzani wetu tunawafunga. Hayo amesema John Raphael Bocco katika mchezo huu ambako ikumbuke kwamba Simba wako ugenini watacheza tarehe 9, nazungumzia Jumamosi ya wiki hii, siku chache zijazo kutoka sasa, ambako baada ya hapo mchezo huo ni mchezo ambao unavuta hisia nyingi za watazamaji wa soka, lakini pia mashabiki wa soka nchini Tanzania, haswa mashabiki wa Simba, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba Simba wanaweza kutetea ushindi wao waliopata nyumbani baada ya kuweza kuwafunga magoli 3-0 katika uwanja wa Taifa. Sasa wameelekea kule Algeria, tayari wameshakwisha kutua kule na kuanza mazoezi rasmi ya kuelekea katika mchezo huo ya kuhakikisha kwamba wanapata matokeo yanayostahili. Lakini moja kati ya masuala pia ambayo yameonekana na kuzungumzwa ni pamoja na kukosekana kwa mchezaji Emmanuel Arnold Okwi, lakini baadaye pia kukosekana kwa Juuko Murshid, lakini pia upande mwingine kukosekana kwa Erasto Edward Nyoni ambaye bado yuko kwenye majeraha, na wengi wakizungumza kwamba inaweza ikawa ni wakati ambao yeyote kati yetu hafahamu mchezo huu utakwendaje. Tusubiri dakika 90 za mchezo huu ambazo zitashuhudiwa na Watanzania na masikio ya wengi yale huko siku ya Jumamosi Machi 9. Baada ya hapo watarejea nyumbani kuja kucheza na AS Vita. Ikumbuke kwamba Simba wako katika kundi D nafasi ya pili wakiwa na pointi 6, nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Al Ahly. Kumbuka Al Ahly pia watacheza na AS Vita kujua nani ataendelea kuwa mbabe. Endapo AS Vita akishinda katika mchezo huo, maana yake atatimiza pointi 7. Endapo akifungwa, maana yake ataendelea kubakia nafasi yake, lakini endapo Al Ahly akishinda atajihakikishia mazingira zaidi ya kukaa kileleni kunako ligi kuu huko klabu bingwa Afrika, ambako moja kati ya vitu pia ambavyo kocha wa Simba Patrick Aussems amesisitiza kwamba kutokuwepo kwa Erasto Nyoni, Emmanuel Okwi wala hakutaweza kuathiri, maana wapo mbadala wao ambao tayari amesha kuchukua maamuzi, na yote kwa yote tusubirie mchezo swafi, burudani ya mchezo wa klabu bingwa Afrika. Usisahau kusubscribe, baada ya hapo utapata taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Baada ya kusubscribe unabonyeza alama ya kengele, baada ya hapo utapata taarifa zote bila kikwazo cha aina yoyote ile. Lakini pia usisahau kutembelea ukurasa wetu wa Instagram at Dream Online TV. Lakini pia mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Kevin Nova. Asante na nikutakie wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali. Uwe na wakati mwema.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.